Napenda kuwatoleeni hii aya, isikizeni kwa makini, alafu tunaileta kulingana na kipimo cha maisha. Allah tabaraka wa taala anasema, ya'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Mambo matano ameyataja katika maisha. Alafu angalieni maisha yetu, mambo haya matano iko. Jueni katika haya maisha ya dunia ni mchezo. Sheikh, waonaje ukiwa mtoto mdogo hapo wa miaka 3, huwa babako akuletea zawadi gani ndio unaipenda sana? Si unaletewa zile gari ambayo kwamba ukisukuma nyuma zaenda peke yake mbio, si ndio? Si ndio? Na wengine waletewa midoli, mara waletewa zile gari za remote live. Wapo ni mdogo wafanyaje? Wacheza, si ndio? Alafu sasa ukiinukia ushafikisha miaka 6 7 hapo, walahun, wafanya mambo ya kipuuzi puuzi. Wewe wazunguka Dandora zima unatekeza gari yako ya vijiti na magogo. Waenda tu, wasema hii ndo gari hapo kwamba haina insurance wala utakiwe uwe na leseni, utakiwe uwe na LD, utakiwe uwe na DL, driving license, ndio? Na gari yake ya magongo na matairi ni plastic zile, si ndio? Watembea mpaka ukishtukizia ushapotea, utokea huko Dandora umetokezea Donholm. Watangaza msikitini. Lahu ndio, sawa. Haya, hatua ya tatu, wazinatun, na mapambo. Mapambo gani? Ukivaa suruali nyekundu lazima uvae shati na viatu vya zina, mapambo. Huwezi kubali mimi nivae hii tofauti na hii, unamachisha, lazima zina, mapambo. Hiyo stage ya ngapi hiyo? Ya tatu, si ndio? Baada ya stage ya tatu, watafakhuru bainakum. Hapo ukifikisha sasa una miaka 18 to 20, sasa wajifakhirisha. Mwambie mwenzako, bwana, mimi nimevaa new model ya kisasa, wewe mzaa model ya zamani. Mwenzako akitoa simu, hiyo 14 Pro Max ilipitwa na wakati, sasa hivi tuko 15 bwana. Watafakhuru, sasa watu wajifakhirisha fakhirisha, si ndio? Sasa tukimaliza kujifakhirisha, tushakuwa wazee, tumekomaa, sasa tunafanyaje? Watakathuru bainakum fil amwali wal aulad. Sasa tunakithirisha watoto. Mimi bwana nina watoto 10 bwana, wewe wawili tu. Mimi nina kampuni 3, wewe moja tu. Watakathuru fil amwali wal aulad. Haya ndio maisha ya dunia. Pale roho itakapotolewa utajua kwamba wewe ulikuwa kwa maisha ya udanganyifu. Kwa nini maisha ya udanganyifu? Wewe waonaje Allah akupatie maisha ya raha kabisa, uishi vizuri kabisa bila tabu, bila ugonjwa, mali uko nao, lakini unaambiwa unaishi 70 years tu, ukifa enda wapi? Motoni milele. Ipi ndo bora zaidi? Allah sema afaraaita immatta'nahum sinin thumma ja'ahum ma kanu yu'adun ma aghna anhum ma kanu yumatta'un. Hivyo waonaje tu wastareheshe miaka na mikaka, waishi milele kwa starehe, kisha itawakujia lile jambo tuliowaahidi, kifo na kufufuliwa, wahesabiwe. Je, zile starehe walizopata miaka yote hiyo zimewasaidia nini?